Miaka 7 iliyopita baada ya Roda kujaliwa mtoto wa kiume, yote yalikuwa sawa hadi pale mwanawe alipotimu umri wa miezi 7. Roda anasema kwamba akinyonyesha mwanawe wakati huo aligundua alama nyeupe kwenye mboni yake. Hata hivyo, hakuhisi kama hilo ni jambo lililohitaji dharura.
The first person who noticed was my niece. And then I didn't like, I dismissed her actually. I didn't actually see that day. It's later on that I noticed something shiny.
We'd see like there is some weird light when it strikes the inside of the eye, and it reflects in a way that is like a cat's eye.
Baada ya wiki kadhaa ya kupuuzilia weupe huo kwenye mboni ya mtoto wake, anasema kwamba alipata pigo.
We didn't think it's a big thing because the boy wasn't sick. He was breastfeeding. He was a normal baby. And actually, when we went to the hospital, it was the cold, the flu that took us to the hospital, not the shiny thing. But then we told the doctor, if you don't mind, you could check on his eye. We think we saw something. The doctor actually also dismissed us. But then he said, I'm not a specialist. Let me not dismiss you. You could come on Saturday. There's an eye specialist who usually comes here. When the doctor saw him, we could actually see her face. Like she was trying to hold it, but we could see.
Hata hivyo, anasema kwamba la kusikitisha hata zaidi ni pale ambapo aliambiwa kwamba ilibidi jicho hilo lililoathirika kutolewa.
She told us, you decide now, because the longer you take, this thing spreads like fire.
Kwa mujibu wa daktari wa magonjwa ya macho Kahaki Kimani, aina hii ya saratani kwa jina la kimombo retinoblastoma huathiri watoto haswa walio chini ya umri wa miaka 5.
It is a disease that arises as a result of something going wrong with the genes, either in the body or in the eye. In Kenya, there will be 100 new cases every year.
Anasema kwamba ni sharti mzazi yeyote ampeleke mtoto wake kupokea matibabu pindi tu anapoona dalili kama.
The first things the parents or the caregiver will notice is that in the evening when they put on the light, then when the child is looking in a certain direction, the eye will reflect the light and it will glow like the eye of a cat at night. Sometimes it may also manifest, or it may also just appear like the eye not looking straight.
Vilevile anaongezea kwamba weupe huo wa mboni unaweza onekana haswa mtu anapotumia simu kupiga picha, ila lazima kamera za simu ziwe na mwangaza wake ujulikanao kama flash.
We can treat it with laser or with freezing or even with chemotherapy.
Na kwa vile aina hii ya saratani huwa sugu na husambaa kwa haraka mwilini, madaktari wanashauri kwamba usisite kutafuta ushauri wa daktari pindi tu unapogundua kuwepo kwa dosari yoyote kwenye jicho au macho ya mtoto.
Retinoblastoma is one of the cancers that is almost 100% curable. But the ability to cure it depends on the patient or the child being brought early.
Gloria Milimu, K24, makala ya Rai na Siha.